Alilelewa malezi mema, akaishi na kubwa heshima, tena alikuwa akashikamana na dini njema. Watu wakamwita jina lake mrembo Elena, na alikuwa mzuri sana, anavutia ukimuona, alimpendeza kila alomtazama. Ana kila sifa ya kuitwa mke mwema, na vijana wote waloshika dini njema walipomposa walikataliwa sana. Akaja tajiri mwenye pesa, dini hana, ndipo akakiri kumuozesha Elena. Masikini mrembo Elena, ndoa yake imemsakama, anaishi na furaha hana, kaingia kwenye mtihani, mume wake humtesa sana, humpiga na kumtukana, na huduma zinakosekana, na hajui kosa lake nini. Hivi sasa amekonda sana, utamuonelea huruma, amechoka kawatabana, hata kumuona hutamani. Mume wake hata dini hana, starehe zote anafanya, na Elena hana cha kusema, eti kisa yeye masikini. Nilisikia yule mume hakumtaka, ila masikini kwao alilazimishwa, na nikasikia alipinga ile posa, lakini wazee waliweka mbele pesa, na maisha yake Elena yameharibika, ametelekezwa na watoto anataabika. Alikaribia kunyimwa radhi na wazee wake, hawakuzijali hisia na machozi yake. Alilia sana Elena, utamuonea huruma. Hivi sasa mrembo Elena, mume wake hampendi tena, ameachwa na pa kwenda hana, na wazee wake masikini. Mitaani kote anasemwa kwa mabaya ya kila aina, kwani yeye si mzuri sana. Sasa vipi hayupo ndoani, ameachwa na wawili wana, mume wake haleti huduma, masikini mrembo Elena, sasa amkimbilie nani? Na wasona nidhamu vijana, kutwa wamkosea heshima, eti anapenda pesa sana, watampa ili wamzini.